CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM
CCM, CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM.
Yaani tunafanya mambo ya kisiasa pasipo kuangalia utaalamu. Kwa hiyo mimi niombe, pamoja na nia nzuri ya baadhi ya viongozi wa serikali na sisi wanasiasa, lakini tutafute njia nyingine ambayo itakuwa mwafaka kati ya sisi na wenyewe. Punda haendi bila kiboko, lakini akizoea kiboko maji hayanywi. Kwa hiyo ifikie kipindi tukae chini tuone tumeteleza wapi, tukae chini tuone tunazungumza nini, ili tuitoe halmashauri hapa ilivyo, hapa ilipo, twende mbele. Hatuwezi tukawa na watu ambao mioyo yao imekufa. Hatuwezi tukafanya kazi na watu ambao hawana matumaini. Hatuwezi tukafanya kazi na watu ambao wanakuja kazini tu mradi mimi ngoja niende, mimi niondoke, itakaotokea itokee. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kufanya kazi katika misingi ambayo ni misingi ya kistaarabu. Lakini ndugu zangu watumishi, tunawaomba na nyinyi mtimize wajibu wenu pasipo kusukumwa. Ila ikifikia kipindi mtu anatakiwa kusukumwa, lazima atasukumwa, kwa sababu kuna wengine hawaendi mpaka wasukumwe. Lakini kingine, watumishi, tunaombeni mkate makundi yenu yote. Mimi ni mzoefu, nilikuwa manispaa kwa muda wa miaka 5. Najua kuna baadhi ya watumishi wanamuunga mkono mkuu wa idara huyu, kuna baadhi ya watumishi wanamuunga mkono mkuu wa idara huyu, kuna baadhi ya watumishi wanamsikiliza mkurugenzi, kuna baadhi ya watumishi hawamsikilizi mkurugenzi. Kama tumeamua tukae tufanye mwafaka, ni lazima tuongee lugha moja, tuache makundi na makandokando. Manispaa ni ya kwetu, serikali ni ya kwetu. Lazima tuwe na jambo moja. Jambo lililoko mbele yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari John Magufuli pamoja na serikali na wasaidizi wake wote, na sio vinginevyo. Tunatofautiana tu, wengine mnamwita rais ambao ndio baba yetu sisi, sisi tunamwita mwenyekiti wa chama ambao ni baba yetu sisi. Kwa hiyo sisi wote ni watoto wa baba mmoja, isipokuwa mwingine anaingia mlango wa uani, mwingine anaingia mlango wa barabarani, lakini watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo nawaombeni sana watumishi, ili halmashauri iende mbele, ili tukusanye mapato, ili tupate hati safi. Watumishi nawaombeni sana. Lakini kingine kwa watumishi, nakuomba mkurugenzi, tukutane na watumishi kada kwa kada, tukutane na management, tukutane na wakuu wa idara na vitengo, tukutane na walimu wakuu, tukutane na maafisa elimu kata, lakini tukutane na maafisa elimu watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa makata. Tuzungumze yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na imani kwa mwarobaini huu tutasonga mbele. Lakini kuna lingine, mamlaka ya madiwani. Sisi madiwani tupo kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni idara ambayo inajitegemea, haiingiliwi na mtu yoyote, isipokuwa inashauriwa. Na ushauri una mambo mawili, unaweza ukachukuliwa au ukaachwa. Lakini waheshimiwa madiwani, na waombeni tuwe kitu kimoja, ili mradi kwa maslahi ya manispaa ya Tabora, sio kwa maslahi ya mtu. Kuna baadhi ya madiwani wakati msimu tulioondoka wanapenda kujipendekeza kwa watu wa serikali, lakini kuna baadhi ya madiwani wanapenda kujipendekeza kwa watu wa chama. Kuna baadhi ya madiwani yeye humuelewi ukoje, yeye kila kitu ni ndio. Kwa hiyo nitoe wito ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, kila zama na kitabu chake. Hichi ni kitabu kingine. Naombeni madiwani tuzingatie muda wa vikao, kwa sababu pamoja na udiwani, lakini kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi na mambo mengine. Tusifanye vikao vya mazoea. Tukisema saa 3 kikao, kikao kiwe saa 3.
Mtu ukifika saa 3 mtu hajafika, tunapiga mstari mwekundu, umejitoa wewe mwenyewe kwenye kikao. Na management tukisema saa 3 kamili, kama tunafika kwenye kikao, yani tunaanza kutafuta wakuu wa idara, hilo jambo hatuwezi kulivumilia hata mara moja. Ni lazima tuende kwa nidhamu, ni lazima tuheshimiane. Tunafanya kazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametoa ahadi nyingi, Mheshimiwa mbunge ametoa ahadi nyingi, na sisi madiwani tumetoa ahadi nyingi. Miaka 5 ni mingi, lakini miaka 5 ni michache kwa ajili ya kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna utoaji wa mikopo. Utoaji wa mikopo katika manispaa ya Tabora, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza. Tunasikia na tunaona kwa macho yetu. Lakini nilikuwa nataka tuende na formula moja. Yaliyopita yamepita, sasa tunaanza upya. Tunachotaka sisi inapofika 2025, tunataka kila diwani akisimama humu anasema mimi katika kata yangu ya Isevya vikundi 20 vimepata mkopo, na mwingine aseme hivyo hivyo. Maana yake nini? Tunapoanza hii awamu, kama Isevya itapata vikundi 4, isipate tena mpaka mzunguko wote uishe. Maana kumekuwa na kawaida kata zingine zinapata mikopo, inafikia 2025 au muda wowote unasimamishwa diwani kwenye utekelezaji wa ilani, unasema mimi na vikundi 2, mwingine anasema na vikundi 10, mwingine 15. Hatujaja kuoneshana uwenyeji humu ndani wala hatujaja kuoneshana mwamba. Sifa yetu sisi ni madiwani wote. Kwa hiyo tunatakiwa rasilimali na mali ya manispaa isambae kwa kata zote, lakini kwa usawa. Sambamba na hilo, bajeti ya manispaa. Mara nyingi katika uzoefu wangu katika kipindi cha bajeti huwa madiwani tunagawanyika. Kwa nini tunagawanyika? Ni haki kugawanyika kwa sababu kila kata ina matatizo yake kulingana na jiografia yake. Lakini unakuta huku hela zinaenda nyingi, huku zinaenda hela kidogo. Kwa hiyo nitoe wito kupitia baraza hili, hatuhitaji tena wataalamu, mtugawe madiwani. Kama kuna shilingi 200, mtuwekee shilingi 20 20 kila diwani. Tusiwe na madiwani ambao wanakuwa mabingwa wa lobbying, wanakuja kuwalobi watu, yeye awekewe hela nyingi, mwingine aonekane hafanyi kazi. Asilimia 94 pointi humu ndani madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapokuja kumfanyia lobbying Ramadhani Kapela asipate mkopo, umekiadhibu Chama cha Mapinduzi 2025 katika kata ya Isevya. Ndio haya mambo ambayo anasema katibu, anaosema katibu kwamba haya mambo tunakuwa kuwapigia watu magoti na kuwagaragalia. Toka mimi nizaliwe sijawahi kuona uchaguzi mgumu kama mwaka huu. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumejisahau, lakini kwa sababu sisi ni binadamu, sifa yetu ni kusahau na kukumbuka. Naombeni tutoke hapa tukiwa pamoja. Swala lingine ni swala la nini, wakuu wa idara. Tunaomba wakuu wa idara tunayapunguza. Idara zingine zinafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu hazina vitendea kazi. Lakini kingine, katika kitengo cha habari, naombeni sana kitengo cha habari kiwezeshwe, kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Tabora inafanya kazi kubwa, inafanya kazi ngumu, lakini hazisambai. Matokeo yake sisi tunaonekana hatufanyi kazi. Kwa hiyo naomba kitengo cha habari, afisa habari afanyiwe mambo yake yanayotakiwa, lakini pale ambapo mkuu wa idara au mkurugenzi au mstahiki meya atapokuwa na tukio lolote, iwe ndani ya mkoa, nje au wilayani, afisa habari awepo kwa ajili ya kuujulisha umma kwa manispaa ya Tabora. Mkurugenzi anafanya nini, diwani anafanya nini, mstahiki meya anafanya nini, lakini madiwani kwa ujumla wanafanya nini. Kitu chochote hakiwezi kikajulikana kama hakina promotion ya matangazo. Kwa naombeni sana matangazo. Pamoja na hilo, tunawashukuru sana waandishi wa habari ambao wa sehemu mbalimbali. Kwa kweli halmashauri ya manispaa ya Tabora wanatusapoti vya kutosha.
Yaani bila wao tungekuwa kama vile tuko Nzubuka, hatusikii lolote. Yaani hakuna lolote linalofanyika. Tumetengeneza kilomita za barabara 21, zaidi ya B26. Watu hawajui. Watu wanaona kama hizo barabara zimetoka mbinguni. Morogoro wametengeneza kilomita 4, wamezitangaza dunia nzima. Watu wanajua Morogoro kuna barabara. Kumbe kilomita 4. Sisi tuna kilomita 21. Lakini hata watu hapa Tabora hawajui. Ukiwauliza hizi barabara vipi? Mwingine anasema hizi bwana kwanza kwenu hizi za World Bank zimeletwa. Sasa zimeletwa, zimetoka mbinguni, zimetoka wapi? Zimeletwa, kuna watu ambao wameletewa na kuna watu ambao wamezisimamia. Kwa hiyo ni lazima habari zisambae za manispaa ya Tabora. Nini tunafanya, tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Lakini kuna mrundikano kama alivyosema Mheshimiwa DC, ni kweli alipofika kulikuwa na matatizo sana ya ardhi. Asilimia kubwa yamepungua, lakini bado katika kitengo cha ardhi kuna shida. Watu wanarundikana sana. Hatutaki watu pale warundikane. Kuna biashara gani? Kama mtu anakuja ofisini faili lake alipo, mwambie faili hakuna, tutalikuta utakuja kesho. Lakini unakuta watu toka asubuhi mpaka saa 10 watu wanafunga ofisi na wenyewe ndio wanaondoka. Maana hata kama kuna kuhani msiba, huo msiba wako na mwisho. Kwa hiyo ifikie kipindi wananchi wa manispaa ya Tabora wapumzike, sio kwenye mipango miji tu na idara zingine mbalimbali. Watu wafike kwa wakati, lakini wahudumiwe kwa wakati. Kama jambo ambalo unaliona halina manufaa, haliwezi kuwezekana kwa muda ule, naomba umwambie kwamba wewe nenda, ikiwa tayari acha namba yako ya simu, tutakupigia ili tuendelee na mambo mengine. Lakini katika hili, waheshimiwa madiwani, nawaombeni sana tusaidiane. Ukikuta sehemu yoyote kuna mrundikano wa watu, hebu jaribu kuhoji, au sisi ndio wapiga kura wetu, au sisi ndio wateja wetu wa Chama cha Mapinduzi. Unajua katika biashara kuna ile inaitwa customer care. Unapomhudumia mteja wako inavyotakiwa, hata kama hujampa ile huduma, ataridhika na ataondoka. Kwa hiyo nawaombeni sana watumishi wa manispaa, waheshimiwa madiwani, tumesimama hapa, tumekuja kwa ajili tu ya kuwatetea wananchi. Sio rahisi watu 460,000 wote tungekuja humu ndani. Ina maana sisi tulokuja humu ndani, yani kila mtu humu ndani alokuja mheshimiwa diwani ndio mjanja wa ile kata alotoka. Amekuja kuwawakilishia mawazo ya wale watu wengine. Tofauti na hapo, ina maana ingekuwa zogo humu ndani. Kwa hiyo ni lazima ni mheshimiwa diwani ujue nafasi yako, uwe wa viti maalumu, uwe wa jimbo. Diwani ni diwani.
Nambari 1.
Nambari 1 ni CCM.
Tanzania napo
Tanzania